Ulikuwa ni usiku wa manane, alionekana yule jamaa aliyejiita Badman akiingia ndani ya roji moja ya kifahari. Karibu kaka. Mhudumu alimkaribisha bila kujua anakaribisha mtu wa ajabu na asiyefaa. Asante, alijibu kwa sauti nzito na usoni akiwa kaks kama mtu aliyeonjeshwa sumu. Nikusaidie nini? Nahitaji chumba self contained. Okay, umepata shilingi 50,000 tu per night. Yule dada alimjibu huku akitoa daftari la mahudhurio ili kusudi jamaa ajaze taarifa zake. Unaitwa nani? Badman, alijibu huku macho yakiwa kwa yule dada. Yule dada baada ya kusikia lile jina akasita kidogo kuandika, lakini baadaye ikambidi aandike akijua labda jamaa atakuwa na jina lake halisi, hakutaka litumike. Unatokea wapi? Nje ya huu ulimwengu, jamaa alimjibu kwa kujiamini. Yule dada akaona isiwe tabu, akachukua funguo na kumkabidhi yale masuala ya kuandikishana taarifa. Akaona kama mteja wake apendezwi nayo na ndio maana alikuwa akijibu ovyo ovyo, bila kujua jamaa alikuwa akimjibu sahihi kwa upande wake na ulikuwa ndio ukweli wake. Baada ya kupewa funguo na chumba namba, jamaa akawa anapiga hatua kufuata chumba kilipo. Kabla hajafika kwenye mlango wa chumba chake, mara changudoa mmoja akajipendekeza kwenye anga zake na kuanza kumshikashika. Mwanzoni jamaa akawa anamtoa mikono huku akizidi kukisogelea chumba chake. Mara ikasikika sauti ya mhudumu ikimuita yule jamaa, bado hujalipa kaka. Badman akaingiza mkono mfukoni na kutoa noti za shilingi 10,000 kama kibunda hivi, kisha akamkabidhi yule mhudumu zote, wala hakutaka chenji. Yule malaya alipoona hivyo, si akajua hapa pesa ipo, ndio akaongeza manjonjo na kumganda mwanaume ambaye hana maana. Jamaa akaanza kufungua mlango wa chumba chake na yule malaya bado akawa yumo anampetipeti tu jamaa. Badman ikambidi amchukue na aingie naye ndani. Kilichoenda kutokea humo ndani hakuna anayejua, kwa maana kamera zetu hazikufanikiwa kupenya ndani ya kile chumba. Unaambiwa wakina dada, hiyo tabia ya kudandia dandia kila mwanaume mwenye pesa haifai. Sasa mwenzenu kaparamia matatizo bila kujua ya kwamba amemganda Badman, mwanaume muuaji anayetafutwa na polisi kila kukicha. Unajua umepata buzi la kwenda kulichuna, kumbe umepata vampire la kwenda kukunyonya damu. Tuwe makini katika hilo dada zanguni. Pesa zipo tu, ila jali uhai wako kwa mara nyingi uwezavyo. Kati kati ya makaburi, huku giza nene likiwa limetanda kwa mbali, aliweza kuonekana mwanadada Jesca William akihangaika kukimbia kutafuta msaada. Alikuwa anahema kupita maelezo, huku jasho likiwa linamtiririka kama kamwagiwa maji ama kanyeshewa na mvua. Wakati akiendelea kuhangaika kutafuta msaada, mara alionekana Inspector Sam akimfuata kwa nyuma akimtaka msubirie, lakini Inspector Sam mwenyewe akawa ametapakaa damu mwili mzima. Jesca akasimama baada ya kumwona Inspector Sam amesimama, lakini alipomsogelea karibu akaanza kubadilika na kuwa Badman. Huna pa kukimbilia Jesca, na ninapohitaji kichwa chako hakuna wa kunizuia, Badman alizungumza huku akiwa amemkamata Jesca shingoni na kuanza kumning'iniza hewani. Unahitaji nini kutoka kwangu? Jesca aliongea kwa shida kutokana na kukabwa shingoni. Nahitaji kichwa chako, Badman aliongea akiwa ananyoa mkono wake uliokuwa ukianza kugeuka taratibu na kuwa panga. Jesca alianza kupata mashaka huku akijaribu kumuita Inspector Sam, lakini hakuna aliyekuja kumsaidia. Badman kwanza akamtoboa Jesca begani hadi lile panga likatokea upande wa nyuma, huku damu zikiruka kama bomba lilofunguliwa kwa presha kubwa. Nadhani huu ndio muda mwafaka wa kuchukua kichwa chako, Badman aliongea huku taratibu akichomoa ule mkono uliobadilika na kuwa panga akitaka kumkata kichwa. Na ile anataka kulishusha shingoni mwa Jesca, ghafla Badman akajikuta akipigwa kikumbo hadi chini ya kaburi. Ile Jesca anatazama kwa makini akamwona Inspector Sam akiwa ameanguka na Badman chini. Kimbia, Inspector Sam alimwamuru Jesca akimbie. Jesca akawa na sita kuondoka akihofia usalama wa Inspector Sam. We kimbia, usijali kuhusu mimi. Nenda narudi kwenye ile nyumba kwa taarifa ya jeshi waje kumkamata, Inspector Sam alizungumza huku akiwa amemkamata mguu Badman. Jesca aliona bora afanye kama alivyoagizwa na Inspector Sam, akaona ni bora aanze kukimbia kwenda alipoambiwa.
Haraka ili kusudi jamaa waje wamkamate. Badman akamkamata Inspector Sam kisha akamtazama usoni pale pale akamchoma tumboni na ule mkono uliokuwa umegeuka na kuwa panga. Inspector Sam alipiga kelele za msaada baada ya kuchoma tumboni. Zile kelele zilisafiri hadi masikioni mwa Jesca aliyekuwa anakimbia juu ya makaburi akiwa anawahi kurudi kwenye ile nyumba ya ulinzi. Mungu wangu, Sam atakuwa amedhurika. Sijui nini kilichonifanya nitoke ndani ya ile nyumba. Jesca aliendelea kukimbia huku akijiuliza kichwani mwake. Wakati anakaribia kuyamaliza yale makaburi na nyumba akiwa anaiona kwa mbali, mara kahisi kuna mtu anakuja nyuma yake kwa kasi ya ajabu. Si akafanya ageuke, ile kugeuka tu kuamini macho yake baada ya kukutana na Badman akija nyuma huku akiwa ana hasira vibaya. Mama yangu, nakufa leo. Jesca alianza kupiga kelele kwa maana alifahamu fika zile kelele zake zitawafikia wale walinzi wa lile jengo, kwa maana lilikuwa liko karibu na mara alipokuwa amefika. Zilikuwa zimebaki hatua 50 tu aweze kulifikia geti la kuingilia. Kwa bahati mbaya Jesca akaanguka chini kwa wenge. Badman akasimama mbele ya Jesca kisha akamkamata shingoni na kumnyanyua kwa hasira. Nadhani umeamini ya kwamba hakuna mtu wa kunizuia kwa jambo ninalolitaka. Badman akamuuliza Jesca na mkono wake ukiwa bado upo kama panga. Naomba uniache, naomba uniache. Jesca alihangaika na kufurukuta na kutaka kutoa sauti, lakini wapi, alishindwa kwa maana jamaa alimkaba shingoni kisawasawa. Muda wako wa kuishi duniani umefikia kikomo. Badman alinyanyua mkono wake juu na kushusha shingoni mwa Jesca kisha akatawanyisha kichwa na kiwiliwili. Mama nakufa! Jesca alikurupuka toka usingizini huku akipiga kelele kuashiria alikuwa akiota ndoto mbaya. Zile kelele zilifanya mitambo ianze kupiga kelele kutoa taarifa kuna tatizo. Wanajeshi wote wakakamata silaha zao na lango likafunguliwa kisha wakaingia ndani. Kila mtu alishtuka kwa zile kelele za Jesca sambamba na zile kelele tu za ile mitambo. Majira ya saa yalikuwa yakisoma saa 9:30 za usiku, na haraka haraka walisukuma ule mlango wa chumba alichokuwa amelala Jesca na kumkuta mwenyewe akiwa amekaa kitandani huku jasho jembamba likimtiririka. Vipi, kuna tatizo gani? Inspector Sam alimuuliza Jesca huku akiwa ameambatana na wale wanajeshi. Ni ndoto mbaya, huku akihema kama mtu aliyekoswakoswa na ajali ya gari. Kwanza wale wanajeshi wakajikuta wakichoka na kuanza kucheka huku wakitoka katika kile chumba na kumwacha Inspector Sam. Walipotoka nje ya kile chumba na kufika sebuleni wakakutana na Afande Israeli, yeye kalala hana hata habari. Eti polisi huyu mlinzi anamlinda Jesca. Mwanajeshi mmoja akajisemea hadi wenzake wakaangua kicheko. Sio akafanya kumshitua. Bwana we, Israeli kurupuka huyo na kuanza kutafuta silaha yake ilipo. Vipi, ameshafika? Israeli aliuliza huku akiwa bado anawenge la usingizi. Wale wanajeshi wakabaki wanacheka tu huku wakimshangaa. Mtu kaingia kavamia na kaondoka, ndo nashtuka. Nyie, hivi mnamjua yule mtu? Eti kavamia kashaingia na kaondoka. Unadhani angebaki mtu mzima hapa kama angekuwa ameingia? Afande Israeli aliuliza swali huku kidogo mapigo yake ya moyo yakishuka. Wanajeshi wakatoka nje na kuufunga mlango unaotumia umeme, wakimwacha Israeli amejinamia kwenye lile sofa. Du, wamenishtua hata hivyo, alijisemea kwa kinyanyuka na kwenda chumbani anapolala Jesca. Unatakiwa uache kuwaza hayo mambo, maana hapa ni sehemu salama na hawezi kuingia huyo mtu. Inspector Samuel aliendelea kumtuliza mwanadada Jesca. Kwani kuna nini kinaendelea? Israeli aliuliza huku akiwa shangaa. Sio Inspector Samuel wala Jesca, maana wote walibaki wakimshangaa Israeli kwa ile swali aliwauliza. Ina maana hujui kilichokuwa kinaendelea? Inspector Sam alimuuliza Israeli. Sijui, ndio maana nimeuliza. Nenda kaendelee kulala. Hakuna chochote kinachoendelea. Sam alimtaka Israeli akalale. Sam akataka kuondoka lakini Jesca akamdaka mkono. Usiniache peke yangu. Sitolala, naomba ubaki na mimi. Usijali, niko hapa hapa. Naenda kukaa pale. Sam alimueleza Jesca huku akiwa anakaa kwenye kiti mbele ya kitanda alicholalia Jesca. Jesca alimwangalia Inspector Sam hadi alipojilizisha ya kuwa kweli anakaa pale, ndipo taratibu Jesca akaanza kulala. Inspector Sam alimwangalia Jesca kwa umakini na kwa jinsi alivyokuwa mrembo, basi ilikuwa ni burudani kumwangalia akiwa amelala. Hatimaye na yeye Inspector Sam alikamatwa na usingizi.
Asubuhi ya siku iliyofuata aliamka akiwa anatumaini jipya, haswa haswa mwanadada Jesca William, baada ya kuona pale alipokuwa ndipo sehemu salama kwake. Wakiwa wanahangaika na kuandaa chai, mara simu ya Inspector Sam ikaita. Alipokea na alisikiliza kwa umakini na kisha akakata mawasiliano. Ameshafanya mauaji mengine huko, Inspector Sam aliwaeleza wenzake. Kwa hiyo tunafanyaje? Israeli aliuliza. Inabidi tuende huko huko, na wewe Jesca utabaki hapa ukiendelea kulindwa na wanajeshi, na hatutachelewa kurudi, Inspector Sam alimueleza Jesca huku akiwa anaandaa silaha yake. Okay sawa, haina shida, msichelewe kurudi basi. Usijali kwa hilo, Inspector Sam alizungumza huku akifanya mawasiliano na wale wa nje kusudi wafungue mlango ili watoke nje. Mlango ukafunguliwa na Inspector Sam sambamba na Israeli wakawa wanatoka. Vipi? Kuna haja ya kwenda wote? Yule mwanajeshi alimuuliza Inspector Sam. Hapana, sasa si wawili tutatosha. Okay sawa, haina shida. Walipokuwa wanatoka ndani ya ile nyumba, wanajeshi wengine wawili wakawa wanaingia ndani kwa ajili ya kuendelea kufanya ulinzi wa mwanadada Jesca William. Mwanajeshi kiongozi akamtakia safari njema Inspector Sam na mwenzake Afande Israel. Inspector Sam akiwa na Afande Israel waliwasili ndani ya ile loji aliyolala Batman. Walipoingia tu akapokelewa na yule mhudumu. Chumba gani? Inspector Sam alimuuliza yule dada. Kipo huku, yule dada aliwaelekeza akitangulia huku akiwa na hema. Inspector Sam na Afande Israel walifanikiwa kuingia katika kile chumba. Walikutana na maiti ya yule dada malaya aliyekuwa anajibebisha jana usiku kwa Badman. Maiti ilikuwa imetobolewa begani, tumboni, kisha akaja kuchinjwa shingo yake huku damu zikiwa zimetapaka kwenye kile chumba. Afande Israeli aliangalia ukutani na kukuta yale maandishi yanayosomeka, I need somebody, Jesca William, I'm a bad man. Tena kama kawaida yake alikuwa ameandika kwa damu. Wakatoka hadi nje mahala alipokuwa yule dada mhudumu wa ile loji. Uliweza kumuona yule muuaji? Ndiyo, lakini cha ajabu wakati anatoka alitoka yule dada aliyeuawa. Yule kaka aliyeingia ndani jana usiku sikuweza kumuona kutoka. Niliposema nikaangalie, ndipo nikamkuta tena yule dada akiwa kauawa. Ni ajabu eti. Dada aliongea kwa akilia. Inspector Sam alibaki akimtazama Afande Israeli na moja kwa moja akajua ni Badman tu ndiye mwenye uwezo wa kufanya hicho kitendo kwa kujibadili vyovyote atakavyo. Haraka haraka Inspector Sam akapiga simu sehemu husika ili waje kuchukua maiti na wenyewe wakaendelea na upelelezi. Inabidi turudi kwanza kwetu tukajipange, Afande Israeli alitoa wazo. Jesca atakuwa kwenye hali mbaya. Haraka Inspector Sam alikimbilia kwenye gari yao huku Israel akiwahi kudandia upande wa pili. Kwa mbali waliweza kuona gari ikija mahala walipo wale walinzi wa getini katika ile nyumba ya ulinzi mkali. Kabla hata gari haijafika ikasimama na kushuka Inspector Sam kwa akionekana kuchoka sana. Alikimbia haraka haraka kuelekea kwenye ile geti. Sasa wale wanajeshi wa pale getini wakawa wanashangaa kumuona Inspector Sam akirejea peke yake na wakati aliondoka na mwenzake. Wakachoma bunduki zao kisha wakamnyoshia Inspector Sam. Simama hapo hapo. Wale walinzi walimsimamisha Inspector Sam. Jesca yupo kwenye matatizo, naombeni mniruhusu niingie ndani. Inspector Sam alianza kulalamika huku akitaka kusogea, lakini wale wanajeshi hawakutaka kumsikia, wakafyatua risasi zilizoanza kutua mbele ya Inspector Sam. Toa kwanza kile kibali chako cha kuingilia hapa. Ile kauli ilimfanya Sam atulie na akawa kama anajipapasa mwilini mwake kutafuta kibali. Lakini kuja kushtuka akashangaa kuona Sam amekimbia kwa kasi ya ajabu na kuwakatakata shingo zao. Kisha akajitengeneza na kufungua geti kisha akaingia ndani. Inspector Sam aliingia ndani na kukutana na mwanajeshi kiongozi. Vipi? Naona umekuja mwenyewe. Jamani, nimemwacha kwenye tukio. Nimekuja kumchukua Jesca. Inspector Sam aliongea akiwa anaenda kusimama kwenye ule mlango unaofunguliwa kwa umeme na kwa kutumia alama za vidole vya yule mwanajeshi. Huwezi kuingia kienyeji kiasi hiko. Yule mwanajeshi alimzuia Inspector Sam huku bunduki yake ikiwa hewani. Unafanya nini sasa? Sam alimuuliza yule mwanajeshi. Nimesema huwezi kuingia humo ndani mpaka atakapokuja mwenzako. Haiwezekani. Inspector Sam akafoka akitaka kumvamia yule mwanajeshi, lakini akajikuta akipigwa risasi ya kifua. Ile risasi ilikwenda kumtoboa kifuani, lakini cha ajabu badala itoke damu, likatokea tundu ambalo taratibu likawa linajitibu na kurudi kama awali.
Pale pale yule mwanajeshi akajikuta akishangaa kwa sababu hajawahi kuona kitu kama kile. Taratibu yule Inspector Sam akaanza kubadilika na kuwa Badman huku akimsogelea mwanajeshi. Jamaa hakuamini. Jamaa akaamua kummiminia risasi, lakini wapi, akawa anazidi kumfuata tu. Wanajeshi wengine waliokuwa nje kulizunguka lile jengo wakawa wanawahi kuingia ndani ili kwenda kutoa msaada. Badman ikawa kama anakula ugali kwa mrenda. Aliwaua kama binadamu anayemuua mende kwa kutumia dawa ya rungu. Hatimaye alifanikiwa kuwaua wote na kusogea kwenye ule mlango. Aliuangalia kwa muda kisha akaweka mkono wake kwenye kile kifaa cha kusomea alama za vidole. Fingerprint not acceptable. Ilisikika sauti ya ile mitambo kisha ikaanza kupiga kelele. Huko ndani Jesca akiwa na wanajeshi wawili walianza kusikia zile kelele za ile mitambo. Kuna tatizo huko nje. Mwanajeshi mmoja aliongea huku akienda kuangalia kwenye kamera. Oh shit, tushaingiliwa. Jamaa aliongea baada ya kuona maiti za wanajeshi wenzao zikiwa zimetapakaa huko nje. Kuna nini tena? Jesca aliuliza huku akiwa anatetemeka. Relax, kila kitu kitakuwa sawa. Yule mwanajeshi alimtuliza Jesca. Tukirudi kwa Badman, alionekana akimkata mkono yule kiongozi na kwenda kukiweka kiganja chake kwenye kile kifaa. Fingerprint acceptable. Ile sauti ilisikika na mlango ukafunguka. Ile mlango unafunguka tu, mara risasi zikaanza kumwagwa na wale wanajeshi wawili waliokuwa wako ndani wakimlinda Jesca. Ilikuwa ni kazi bure kwao kwa maana walipiga risasi lakini mtu akawa anazidi kuja tu. Kila tundu la risasi, baada ya muda ile matundu ya risasi yakawa yanajitibu na mwili wake ukawa unarudi kama awali. Wale wanajeshi wakabaki wakishangana. Wakati wakiendelea kuulizana zamani, Badman akawa ameshawasogelea na kuwachoma na ile mikono yake inayobadilika na kuchonga kwa mbele. Wale wanajeshi walikwenda na maji. Sasa Jesca ikawa ni zamu yake. Napohitaji kufanya jambo langu hakuna atakayenizuia, Badman aliongea huku akimfuata Jesca alipojificha. Mara uvumilivu ukamshinda Jesca na akataka kuchomoka ili atoke katika ile nyumba, lakini mara akaonekana na Badman. Kabla hata hajafika mlangoni akajikuta anakutana na Badman akiwa mbele yake. Jesca William, hatimaye leo nimekupata ukiwa huna msaada. Badman aliongea huku akiwa anamtazama Jesca. Wewe ni nani na umetokea wapi na kwa nini unihitaji mimi? Jesca alimuuliza yule Badman aliyekuwa amesimama mbele yake. Unataka kujua nimetokea wapi na kwa nini nakuhitaji wewe? Badman alimwangalia Jesca kisha akageukia kwenye ule mlango uliokuwa ukifungwa na kufunguliwa kwa umeme. Pale pale ikatokea kitu kama runinga na akaanza kuona historia ya Jesca kuanzia kuzaliwa kwake hadi alipofikia. Kwa mujibu wa historia ilivyokuwa ikisema ni kwamba Jesca ni jamii ya uzao wa manabii. Sasa majini jamii ya Badman wao wakawa wanataka kuutawala ulimwengu, na ili kusudi wa utawale ulimwengu basi haitakiwi kuonekana damu yoyote ya kinabii katika ulimwengu, na ndio wao waweze kuutawala. Sasa kila walipokuwa wakijaribu walikuwa wakishindwa kufanya hivyo kutokana na uwepo wa Jesca. Basi wale majina mashetani ndio wakaamua kumtuma Batman kuja duniani kuchukua kichwa cha Jesca na kazi yao ya kuutawala ulimwengu ifanikiwe. Na wenyewe walikuwa wakiamini ya kwamba wakipata kichwa cha Jesca basi wataweza kuutawala ulimwengu milele na milele. Baada ya kumaliza kupewa ile historia, Jesca alibaki akimshangaa Batman na kubaki wakishangaana. Kwa hiyo unataka kuniambia umekuja duniani kwa ajili ya kichwa changu? Hilo ndo jibu, na muda wenyewe ndo umewadia. Badman alimueleza Jesca huku akimsogelea alipokuwa amesimama. Jesca hakutaka kuamini kama kweli jamaa alikuwa anataka kumtoa roho yake. Akiwa anawaza ni jinsi gani atatoka mbele ya yule mtu, akajikuta akikamatwa shingoni kisha akainamishwa na kichwa chake kukilazwa juu ya meza. Taratibu Badman akanyanyua mkono wake wa kulia na kuanza kubadilika na kuwa panga linalong'aa. Siku zako za kuishi duniani ndio zimeishia leo, Badman alizungumza na mkono wake ukiwa hewani tayari kwa kumkata kichwa mwanadada Jesca. Kabla ule mkono wa Badman haujatua shingoni mwa Jesca, mara ghafla akajikuta anavamiwa na kutupwa pembeni. Alikuwa si mwingine bali ni Inspector Sam aliyeingia sambamba na Israeli. Mchukue Jesca na uende naye nje, Inspector Sam alimueleza Israeli huku akiwa ananyanyua meza ndogo ya kioo na kumtandika nayo Badman kichwani. Ile meza iligawanyika vipande vipande, lakini mwanaume akawa ndio kwanza anajinyosha shingo yake na macho yakiwa usoni mwa Inspector Sam. Sam akabaki anamshangaa kwa maana hakutegemea kabisa kama yule mtu angekuwa katika hali ile kwa jinsi alivyotumia nguvu kumpiga na ile meza. Akachukua meza nyingine, lakini kabla hajairusha akajikuta akidakwa mkono na kuzuiliwa na kutulizwa na kichwa kimoja cha nguvu kilichomfanya Inspector Sam apesuke na meza yake mkononi. Kabla hajakaa sawa akanyukwa ngumi kali ya shavuni iliyompeleka chini huku meza yake ikimfuata hewani. Kabla ile meza haijatua alipaunkia akaikwepa na ile meza ikaenda kuangukia pembeni. Akataka kukimbilia nje walipokimbilia Jesca na Afande Israeli, lakini akadakwa mguu kisha akatupwa ukutani kama furushi la magimbi ya kibiji. Nilishakwambia hakuna mtu wa kunizuia pindi ninapotaka kufanya nililopanga. Badman alizungumza kwa hasira huku akiwa anamsogelea Sam mara alipoangukia. Sam hakuwa na jibu zaidi ya kubaki akimshangaa Badman kwa maana aliona ni mtu asiyepigika. Akanyuliwa angali akiwa bado kwenye mshangao, kisha akatandikwa ngumi moja ya tumbo iliyomfanya Sam atapike damu na kumlegeza kabisa. Akatupwa chini baada ya kuonekana amesharegezwa kabisa. Badman akaachana na Sam na kisha akawa anatoka nje ya nyumba kuwafuata akina Jesca waliokuwa bado wanahangaika kugeuza gari. Anakuja, fanya haraka. Jesca alimharakisha Israeli baada ya kuona jamaa anakuja tena akiwa na hasira ile mbaya. Israeli akaacha kugeuza gari kisha akachoma bastola yake ndogo, akaanza kumfyatulia risasi yule jamaa, lakini hakuna hata moja iliyomtetelesha zaidi ya kwamba zikawa zinapita tu mwilini mwake na kuacha matobo ambayo taratibu yalikuwa yakijitibia na kuwa kama mwanzo. Haya maajabu ya mwisho wa dunia kabisa haya, Israeli alijisemea huku akiwa ameduaa, na Badman akawa ameshafika kwenye mlango wa gari. Badman akafungua ule mlango kisha akamchomoa Afande Israeli na kumtupia nje ya gari. Muda huo Jesca alibaki akipiga kelele kama mwanamke muoga anayekutana na mende jikoni. Wanawake bwana, uoga wana vituko sana ise. Unaweza kuwa umetulia zako sebuleni alafu unamsikia mkeo anapiga kelele chumbani. Unatoka mbio kwenda kumsaidia. Ile unafika chumbani unamkuta nyoka amemtanda shingoni mwake. Ukawahi kwenda kumtoa yule nyoka ukijua ndiye aliyemfanya kupiga kelele, lakini utamsikia anakuambia sio nyoka. Sasa muulize kwa nini alikuwa anapiga kelele. Utashangaa na kuonyesha mende ndiye aliyekuwa akimfanya apige kelele. I say, wanawake popote mlipo, kunyweni soda. Bosi mimi, ila mtalipa wenyewe. Turudi kwa mwanadada mrembo tuliyomzoea kwa jina la Jesca William. Alikuwa akipiga kelele baada ya kumuona Badman akiingia ndani ya gari alilokuwepo yeye. Shuka ndani ya gari. Alisikika Afande Israeli akimtaka Badman ashuke ndani ya ile gari. Badman alichokifanya ni kumgeukia Israeli kisha akamtazama na kushuka. Lakini kabla hajafika chini akajikuta akilambwa risasi ya kifua mara ambapo akipigwa lazima atetereke. Akarudi nyuma kama hatua mbili, ndipo Israeli kamtandika nyingine eneo lile lile. Badman akajikuta akienda chini. Mbwa wewe, unataka kutusumbua watu na ujuzi wetu? Afande Israeli aliongea kwa kujisifu akijua ameshamaliza kazi. Afande Israeli aliingia tena ndani ya gari na kumtaka Jesca atulie wakati wakianza kuligeuza gari ili kusudi waondoke ndani ya ile nyumba. Mara Inspector Sam akawa alishatoka ndani ya nyumba. Geuza haraka tuondoke, Inspector Sam alimueleza Afande Israeli huku akiwa anaingia ndani ya gari. Israeli akageuza gari haraka haraka huku Badman akiwa bado amejiraza chini. Hatimaye walifanikiwa kutoka ndani ya ile nyumba na kuanza kutafuta njia kuelekea mjini. Kwa kuwa ile nyumba ilikuwa iko mbali sana na mji, iliwataka watumie muda mrefu sana kuitafuta barabara kuu, wakiwa na matumaini ya kwamba wameshamaliza yule kiumbe na wamerejea mjini ili kusudi kufanya utaratibu wa kumkabidhi Jesca kwa mkuu wao. Mara ghafla Inspector Sam alipogeuka nyuma akafanikiwa kumuona Badman akija kwa kasi ya ajabu. Shenzi. Inspector Sam alijikuta akitukana huku macho yake akiwa ameyatoa akimtazama Badman. Vipi? Jesca alimuuliza Sam. Yule mshenzi anakuja, bado hajafa, huku akijaribu kuchoma bastola yake. Hivi huyu ni kiumbe cha namna gani? Israeli aliuliza huku akikata kona ya ghafla na kuifuata njia ya vumbi. Umeshapotea we mjinga, sio huko. Alisikika Inspector Sam akimweleza Afande Israeli njia aliyopita sio. Tutajua huko mbele ya safari. Tutajua huko mbele ya safari. Israeli alizungumza akiwa anaongeza kasi ya gari. Inspector Sam alianza kushambulia kwa risasi Badman, lakini zilikuwa zikimkosa. Mwanaume akazidi kuwafukuzia na hatimaye aliweza kuwafikia, na alionekana ana kasi kuliko hata kasi ya ile gari.
Mara wakaanza kumuona akiwa ubavuni mwa gari huku akiwa anamtazama Jesca kwa jicho la kumtamani. Ongeza mwendo, Inspector Sam alipiga kelele kwa Israeli. Spidi iko mwisho, Israeli alijibu akiwa haamini machoni mwake baada ya kumuona yule Badman akiwa sambamba na ile gari. Hiki kiumbe cha namna gani jamani? Yaani ana kasi sawa na gari? Jesca alibaki akijiuliza huku akiwa anamshangaa Badman. Mara akailukia ile gari dirishani na kuanza kuning'inia huku miguu yake ikiburuza chini na gari ikiwa ni kasi balaa. Shit! Inspector Sam alijikuta akishangaa na kuanza kumkita mikono yake kwa kutumia miguu yake wa kulia. Pandisha vioo, Jesca alimueleza Israeli. Haraka haraka Israeli akaanza kupandisha vioo na vikawa vinapanda hewani hadi vikafikia kubana vidole vya yule Badman. Hatimaye vioo vilimkata vidole Badman na vikaangukia ndani ya gari. Badman akaanguka chini na wakaanza kusikia kama kitu amekanyaga chini. Safi, Israeli aliongea kwa kufurahi. Tumemkanyaga? Jesca aliuliza. Ndio, lakini cha ajabu haonekani, Inspector Sam alizungumza akiwa anaangalia nyuma ile gari lilokuwa likichapa mwendo wa kasi. Atakuwa ameenda wapi? Israeli alizungumza akiwa anatazama kwenye kioo cha pembeni kama atafanikiwa kuona kitu. Lakini wapi? Aliona vumbi tu ikiwa linatimka hewani kwa ule mwendo wa ile gari. Hakuna aliyejali lile suala kwa maana walizidi kusonga mbele. Lakini macho yao yakiwa nje ya gari wakikagua kama wataweza kumuona Badman. Waliangaza kila kona lakini hawakufanikiwa kumuona. Atakuwa amerushiwa pembeni huko, maana ile gari liko na kasi kweli kweli, Israeli aliongea akiwa anaendelea kucheza na usukani wa gari. Walitembea kwa dakika kama 5 hivi, mara ghafla Inspector Sam alianza kuona mikono kama ya mtu ikiwa inashika kioo cha gari kwa upande wa nyuma. Shit! Alisikika Inspector Sam akishangaa huku akiwa ameyatoa macho yake. Nini tena? Jesca aliuliza kwa mshangao huku na yeye akitupia macho yake nyuma ya gari. Mungu wangu! Jesca alijikuta akishangaa kwa sauti huku macho akiwa ameyatolea kwa Badman aliyekuwa ameng'ania nyuma ya gari kwa kushika ngazi. Alikuwa atamaniki usoni kwa jinsi alivyokuwa amesagia kutokana kuburuzwa chini ya gari. Badman aling'ania ile ngazi kwa nguvu huku taratibu uso wake na mwili wake kwa jumla ukiwa unaanza kujitengeneza kwa kuondoa yale majeraha. Inspector Sam akachukua bastora yake ndogo na kumtandika ya kichwa, lakini hakuachia ngazi. Ndio kwanza akawa anaing'ang'ania na kichwa chake kikiwa kama kinataka kuchomoka kwenye shingo yake. Unaambiwa mziki ulipata mchezaji, kwa maana Israeli naye alianza kuyumbisha gari kwa kuliingiza kwenye mashimo kuona kama Badman ataanguka, lakini wapi. Inspector Sam akachukua SMG na kuikoki vizuri, kisha akaanza kumimina risasi zilizokuwa zinatua kifuani mwa Badman upande ule ule ambao humfanya asiwe na nguvu. Badman alipoona mambo magumu akaachia ngazi na akaanguka chini sambamba na ile ngazi ya gari aling'oka nayo. Mshenzi wewe, Inspector Sam aliongea akiwa anakimalizia kile kioo cha gari kwa kitako cha bunduki. Yule amekufa sasa, akiamka na pale basi ujue kuna mkono wa mtu, Israeli alizungumza akiwa anakwepa dimbwi la maji. Bado sina imani kabisa, Jesca aliongea akiwa anachungulia nyuma ya gari. Hanyanyuki yule, Israeli alijipa moyo. Nenda hadi mbele tugeuze gari turudi na njia ya juu, Inspector Sam alimueleza Afande Israeli huku akiwa hana imani ya kwamba Badman amekufa. Sawa, kuja tukageuzie kwenye ile jengo pale mbele, Israeli aliongea akiwa anatazama mbele kwa umakini. Walianza kusogelea jengo kubwa lilokuwa likionekana kama ni kiwanda kilichotengenezwa miaka mingi iliyopita, wakiwa wanatafuta eneo la kugeuzia gari yao ili wapate kurejea njia kuu. Lakini kabla hawajafika mbali, mara gari ikaanza kutoa moshi mbele kuashiria injini imechemka. Oho, gari imeshazua tena, Israeli aliongea akiwa anaupiga usukani ngumi huku akifunga breki. Nini tena? Inspector Sam aliuliza. Injini imechemsha na hapa sijui tutapata wapi maji. Akawa anafungua mlango wa gari na kushuka. Wote watatu walishuka, lakini kila mmoja akiwa haamini kama kweli gari ndio limechemsha ile injini. Haraka haraka Inspector Sam akasaidiana na Afande James kufungua boneti ya gari. Du, Israeli alibaki akishangaa. Sasa hapa maji tutapata wapi? Inspector Sam aliuliza huku akiwa anajaribu kuangalia angalia mazingira. Jesca mwenyewe akiwa amesimama nyuma yao hana hili wala lile.
Mara ghafla wakahisi kuna mtu anawanyatia nyuma ya gari. Ile wanaangalia vizuri, Badman akawa ameshawafikia akiwa amesimama mbele ya Jesca, tena usoni akiwa amejawa na hasira. Inspector Sam akachomoa pipe moja kwenye gari na kumchapa nayo Badman usoni. Kabla Badman hajageuka vizuri, tayari Israeli alikuwa ameshampiga na spana kichwani hadi akayumba na kwenda pembeni ya gari. Jesca akawa anashangaa huku Badman akiwa ameharibika mwili wake. Inspector Sam akadakwa shingoni kisha akarushwa hadi juu ya ile gari. Israel na yeye alipotaka kumpiga tena na spana akajikuta akipigwa ngumi moja nzito iliyomrusha hadi kwenye mabati ya kile kiwanda cha kavu, kisha akapoteza fahamu. Hakuna atakayeweza kunizuia pindi ninapotaka kufanya jambo langu, Badman alizungumza akiwa anamsogelea Jesca. Jesca akataka kukimbia lakini akawa hana nafasi hiyo, kwa maana Badman alimtokea mbele yake. Jesca akabaki akishangaa, ikambidi ageuke nyuma, akakutana tena na Badman. Wakawa Badman wawili na wote wakiwa wanamsogelea Jesca. Taratibu Inspector Sam akawa anashuka kutoka kwenye gari alipotupiwa na Badman, kisha akakamata ile spana iliyotupwa na Israeli na kwenda kumtandika kifuani Badman aliyekuwa nyuma ya Jesca, lakini akawa amepiga hewa. Taratibu Inspector Sam akawa anashuka toka juu ya gari alipotupwa na Badman, kisha akakamata ile spana aliyoitupa Israeli na kwenda kumtandika kifuani Badman mmoja aliyekuwa yuko nyuma ya Jesca, lakini akawa amepiga hewa na ukatokea moshi kama wingu jeusi tu la mvua na kuwazunguka Inspector Sam na Jesca. Baadaye wakatokea kina Badman wengi wakiwa wamewazunguka kina Jesca. Hakuna atakayenizuia kwa kile ninachotaka kukifanya. Badman wote waliongea kwa sauti ya juu na macho yake akiwa ameyatolea kwa Inspector Sam. Inspector Sam akaanza kupiga mmoja baada ya mwingine, lakini akawa anapiga hewa. Mwisho wa siku akajikuta anakamatwa na wale Badman wa bandia na mwenyewe akawa anaanza kumtandika makonde ya tumbo. Inspector Sam akampiga mmoja baada ya mwingine, lakini akawa anapiga hewa. Mwisho wa siku akajikuta anakamatwa na wale Badman wa bandia na mwenyewe akawa anaanza kumtandika makonde ya tumbo. Jesca akaona Inspector Sam atauawa, ikabidi amrukie Badman mgongoni huku akimng'ata, lakini akawa kama anang'ata chuma. Badman akamkamata Jesca kisha akamtandika kofi zito na kwenda kuangukia pembeni ya Afande Israeli. Kisha Badman akamrudia Inspector Sam na kuanza kumsurubu makonde ya kichwani hadi akaishiwa na nguvu na kuanguka chini. Baada ya Inspector Sam kuanguka chini huku damu zikiwa zinamtoka mdomoni, na wale mabadman walikuwa kama vivuli, wote wakajikusanya pamoja na kuingia ndani ya mwili wa Badman mwenyewe. Wewe ni binadamu mwenye moyo wa kipekee sana, Badman aliongea akiwa anamtazama Inspector Sam usoni huku akiwa anamnyanyua hewani na kumshika shingoni, akawa kama anamnyonga. Kumbe Inspector Sam akawa anatumia ujanja wa kufikia ule upande wa kifua ambao ndio wenye udhaifu wa Badman. Badman akiwa ana uhakika wa kumuua Inspector Sam, mara ghafla akahisi kuna kitu kizito kikiwa kimekita kifuani, na kabla hajaangalia vizuri akamwachia Inspector Sam alianguka chini kama mzigo. Ile anakuja kuangalia akakuta spana imeingia kifuani na kumtoboa vibaya. Inspector Sam akawahi kunyanyuka na kwenda kujirusha ukutani, kisha akadunda na mguu wa kushoto huku akiachia teke kali la mguu wa kulia lililokwenda kutua kwenye ile spana na ikazidi kuingia ndani na kuzama kabisa kifuani. Badman akaanza kuhangaika huku akiwa kama anapukutika mwili wake, kwa maana eneo alilopigwa ni eneo baya sana kwake. Huyu mtu kwa jinsi alivyotengenezwa na hao majini wenzake ni kwamba nguvu zake zilikuwa zimewekwa kifuani, na kama mtu akitokea kuharibu huo upande basi utakuwa umefanikiwa kumteketeza huyu kiumbe. Badman akaanza kupukutika mwili wake wote hadi ukaisha kabisa na kuwa kama majivu, huku kikibaki kichwa chake tu kilichokuwa kikimung'unya taratibu maneno. I need somebody, Jesca William. I need somebody, Jesca William. I need somebody, Jesca William. Badman alizungumza kwa sauti ya kiuchovu huku kichwa nacho kikiwa ndio kinaishia. Pumbavu, Inspector Sam aliongea akiwa amesimama mbele ya Badman.
Mwisho wa siku ule mwili wa Badman ulipotea wote na kubebwa na upepo kuelekea hewani, kuashiria biashara yake imeishia hapo. Jesca, Inspector Sam akawa anamuita Jesca aliyekuwa hajitambui. Jesca alikurupuka huku akiwa ana mawenge usoni. Tulia, tulia, tayari ameshakufa yule kiumbe. Inspector Sam alimtuliza Jesca huku akiwa anamuonyesha hewani kwenye mwili wa yule Badman ukiwa unachukuliwa na upepo na taratibu ukiwa unajiunga upya. Siamini kama kweli, Jesca alizungumza akiwa anamkumbatia Inspector Sam. Afande Israeli na yeye akakurupuka huku akiwa anapiga kelele. Yuko wapi? Yuko wapi? Tulia kaka, ameshaenda. Inspector Sam alifanya kazi ya kumtuliza Afande Israeli. Walijikusanya kisha wakaenda kukaa kwenye boneti ya gari yao ambayo ilikuwa imechemsha injini. Walikaa kwa muda huku wasijua wanatokaje sasa eneo lile. Sasa tutakaa hapa mpaka saa ngapi? Afande Israeli aliwauliza wenzake. Sasa tunafanyaje? Inspector Sam alimuuliza na yeye pia. Bora tujikongoje taratibu tukatafute msaada mbele ya safari. Afande Israeli aliongea akiwa anashuka kwenye ile boneti la gari na kuanza kutembea kwa kuchechemea. Wote wakaanza kutembea kufata barabara ili kusudi warudi barabara kuu ili waone kama watapata msaada. Lakini kabla hata hawajafika mbali, zilianza kusikia kelele za ving'ora vya jeshi la polisi. Afande, tumepona. Israeli aliongea akiwa analala chini huku wenzake wakimshangaa. Mwisho. Naam, tunaishia hapo kwa simulizi yetu nzuri iendayo kwa jina la Jesca William. Kumbuka mtunzi ni AmaniKigoye, msimuliaji wako ni mimi Director Owen, na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kwa simulizi nyingine nyingi na nzuri kama hizi, usiache kutembelea na kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Mimi Director Owen, mimi nawe tena katika simulizi nyingine kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix.